Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema na kibali. Ndugu zangu, usiku wa leo Mungu anatamani kusema nasi katika mafundisho yake, tukiwa na kichwa somo kinachosema Mungu anapoamua kukutumia usikate tamaa unaposikia maneno ya watu yenye kukatisha tamaa. Mungu anapoamua kukutumia katika kazi yake, unaposikia maneno ya watu yanayokatisha tamaa, usikubali kurudi nyuma. Tuombe. Baba wa rehema, mfalme wa amani, hakuna mwingine zaidi yako. Lihimidiwe jina lako, litukuzwe jina lako, mfalme wa amani. Watoto wako tunatamani kula na kunywa mezani pako Bwana. Baba, nitumie kama chombo, wajoli wako wote watakaosikia habari hii Mungu, ukawape kibali Bwana cha kujua neno lako Bwana, na kuwafundisha sawasawa na mapenzi yako, kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti hai, nikiomba na kushukuru, amen. Ndugu zangu wa Tanzania, katika safari ya kumtumikia Mungu, Mungu anapoamua kukutumia katika kazi yake, wako watu ambao wanainuka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma ambayo Mungu ulionayo amekupatia Mungu ili iweze kufa. Lakini usiwe na shaka, mwamini Mungu ambaye amekupa neema ya huduma hiyo ili kusudi lake liweze kusonga mbele. Ndugu zangu, Mungu anapokuinua kwenye huduma yake, anapokutumia kwenye kazi yake, wako watu wanainuka kwa ajili ya kuipinga huduma yako, kwa ajili ya kusababisha huduma yako irudi nyuma. Ndugu yangu mtumishi wa Mungu, wala usirudi nyuma. Mungu anapoamua kukutumikia wewe, songa mbele. Usiyasikilize maneno ya wanadamu. Maneno ya wanadamu yapo tu, wamepewa ulimi, wacha waongee, lakini wewe usikate tamaa, songa mbele, mtafute Mungu, hakikisha kusudi la Mungu linasonga mbele. Tutasoma maandiko matakatifu kutoka kile kitabu cha Injili ya Luka sura 19 mstari ule wa 47. Neno la Bwana anasema, naye akawa akifundisha kila siku hekaluni, lakini wakuu wa makuhani na waandishi na wakuu wa watu walikuwa wakitafuta njia ya kumwangamiza, wasione la kutenda, kwa kuwa watu wote walikuwa wakiandamana naye wakimsikiliza. Ndugu yangu, siku zote maadui wanaokufuatilia na kuhakikisha kwamba huduma yako inarudi nyuma ni wale ambao mara nyingi mmekuwa nao, mara nyingi mmekuwa pamoja. Hao ndio wanaoleta vikwazo. Inapotokea Mungu amekuinua na kutumia kwa viwango vingine, kazi yao ni kuhakikisha kwamba wanapambana na kuizoofisha huduma ambayo Mungu amekupa. Ndugu mtumishi wa Mungu, jioni ya leo ninakutia moyo. Mungu anapokuinua, simama imara, songa mbele. Hata Yesu wakati akiwa akihubiri Injili, Mafarisayo, Masadukayo na wakuu wa watu walimtafuta Yesu ili kusudi waweze kumwangamiza, lakini hawakuweza kutenda jambo lolote kwa sababu yuko Mungu ambaye alikuwa pamoja naye. Ndugu yangu Mkristo, mtumishi wa Mungu, huna haja ya kukata tamaa. Simama imara, hata kama watasema maneno makali na ya ajabu, hata kama watatamka maneno mabaya, hayo hayakuhusu wewe. Simama imara, tumikie Mungu, mwamini Mungu ili kusudi la Mungu liweze kutimia. Na Mungu anapitisha huduma kwako, mtumishi wa Mungu, kwa makusudi. Ameamua kupitisha kwako kwa makusudi. Kwa hiyo huna budi ya kusimama imara. Simama imara, pambana. Mungu amekupa neema ya namna hiyo. Neema hiyo lazima itumike, na lazima ujue huduma yoyote ile yenye mafanikio ina vita vikali, maneno ni makali, watu wanarusha maneno, lakini wewe simama imara mpaka kusudi la Mungu ambalo Mungu amelipanga lifanyike kupitia wewe, lazima lifanyike. Usiogope, usiogope maneno ya wanadamu. Mwamini Mungu.
Mungu ndiye msemaji, Mungu ndiye mtoa majibu. Hawawezi kukufanya lolote, hawawezi kukufanya lolote, hawawezi kufanya lolote. Wewe songa mbele, pambana, pambana, pambana. Mungu amekupa karama ya kuimba, imba sana. Mungu amekupa karama ya kuhubiri, watu wanaokolewa, hubiri sana. Mungu amekupa huduma ya maombi, omba sana, hata kama wakisema unapiga kelele, okay, lakini wewe unatimiza kusudi la Mungu. Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu, Mungu akusaidie, Mungu asikuache. Kwa damu ya Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen. Asante mfalme wa amani, asante Bwana kwa ajili ya ujumbe huu. Baba, ujumbe huu kafanyike baraka kwa kila mmoja mmoja. Baba, atakayeshiriki kugusa, atakayeshiriki Bwana kusikiliza ujumbe huu, ukafanyike baraka kwenye huduma yake katika ulimwengu wa roho Bwana, ukafanye mabadiliko Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen.